Bugando kuanzia mwaka 2015 mpaka hivi leo tunaona takribani wagonjwa 50 mpaka 70, 80 kwa siku. Bugando peke yake, bado hatujaingiza Sekou Toure, hatujaenda. Tukienda hospitali za mikoa na kwenyewe ni kazi, tunaona wagonjwa wengi sana, kwa sababu usipojua tatizo huwezi kwenda kutibiwa. Wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani nao wana matatizo ya macho, wanaumwa kisukari, wanapata mtoto wa jicho, wanaumwa mtoto wa jicho kwa sababu ya umri umesogea. Kwa sababu umri umesogea pia wanapata presha ya macho. Hivi vyote vinachangia upofu. Na tukiacha hawa ambao umri umesogea, kwa sababu mimi ni daktari bingwa wa watoto, wanafika hospitali, mtoto anazaliwa ana mtoto wa jicho, anakaa naye nyumbani, anaenda kwa mganga wa kienyeji, anasubiri, anakuja hospitali tayari mtoto ana miaka 4, miaka 5, amezaliwa na mtoto wa jicho, anakuja na miaka 5. Unafanya operation lakini mtoto hawezi kuona vizuri. Hawa ni watoto ambao wana uoni hafifu baadaye na matatizo tunatengeneza wenyewe. Ndio maana tunashauri jamii kila siku ipime afya ya macho.
Macho ni kiungo muhimu kwa shughuli za kila siku. Ukiyapenda macho yako utaweza kuzuia ulemavu na hali ya kutoona. Upofu ni hali ya kutoona kabisa au upungufu wa kuona zaidi ya mbali ya mita 3. Takriban 1% ya Watanzania wana upofu na 3% wana upungufu wa kuona wa hali ya juu na 20% ya Watanzania wana matatizo mbalimbali ya macho. Zaidi ya 80% ya ulemavu wa macho unaweza kuzuilika au unaweza kutibiwa kabisa. Magonjwa makuu yanayosababisha kutokuona ni haya yafuatayo. Moja, mtoto wa jicho. Nafikiri ninavyozungumza mtoto wa jicho tunaelewa. Hii ni hali ya ukungu kwenye kioo cha jicho. Inachangia zaidi ya 50%. BMC mwaka 2020, kati ya operation 1000 zilizofanyika katika idara ya macho, zaidi ya 700 zilikuwa ni operesheni za mtoto wa jicho. Tatizo lingine ni makovu kwenye jicho. Hii inachangia zaidi ya 20% ya ulemavu wa macho.
Mimi nimekuwa na tatizo hili la macho ya uoni wa mbali na usomaji. Kwa kweli limenichukua muda tangu mwaka 1984 nimekuwa nikija kliniki na suluhu yake imekuwa ni kupewa tu miwani na nafuatilia kwa ajili ya mabadiliko yanapokuwa yamejitokeza.
Imekuathiri vipi?
Sioni kwa mbali na hata kusoma inanichukua muda sana mpaka kuja kufikia hatua ya kukamilisha malengo yangu. Naweza nikawa nahitaji kusoma Biblia, lakini ukisoma kwa muda mfupi tu unapata uhafifu wa macho, uoni wake unakuwa ni hafifu. Na hivyo wakati fulani hata nikiwa na malengo yangu ya kujisomea inatokea kuwa changamoto kabisa. Hizi huduma ninaomba serikali isiishie kwa mijini tu, ifike mpaka vijijini. Vijijini ndipo kuna changamoto kubwa. Mimi nimesikia tangazo hili nikiwa Bariadi pale mjini, lakini nilipofika hapa pia nikapata tangazo hili, nimelazimika kuja kwa sababu ni tatizo kubwa. Tatizo hili la macho, na imani kabisa kwamba kwa mtu yeyote anapokuwa amefikia hatua hii ya kupata matatizo kama nilio nayo, mipango yake mingi inasizi.